Tayari ndege imekwisha tua hapa ya Marekani. Ndege hiyo ya taifa la Marekani ndio inazunguka kule kwenye runway ile kwa ajili ya kuweza kuja na kufika sehemu basi mahala pake kabisa, ili basi wageni wetu waweze kushuka na kuweza kusalimiana na wageni walioko hapa, wenyeji wao hasa walioko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam Terminal 1, wakiweza kulakiwa vizuri kabisa na tukiweza kuona basi yale matunda ambayo Watanzania watakuwa wakiyapata kutokana na uhusiano mzuri wa mataifa haya mawili ambayo kwa kweli tunapaswa kujivunia kuja kwa kiongozi kama huyu mkubwa kabisa, kwa sababu kuna nchi zaidi ya 50, nchi 54 za Afrika, lakini amechagua mataifa matatu tu, Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Watanzania tunapaswa kujivunia hasa kwa kuweza kupata ugeni huu adhimu kabisa wa makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris. Ndege hiyo ikiwa inajongea taratibu mpaka katika ile ngazi ile ambapo watakuwa wakishuka na kuweza kukutana na wenyeji wao hapa nchini Tanzania. Ndege hiyo ikiandikwa United States of America, yani Marekani. Mapambo mengi mbalimbali hapa yakiwa yamewekwa katika uwanja huu wa ndege, picha za Kamala Harris na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zikiwa basi zimetaradad katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 1. Hali kadhalika bendera basi zile za mataifa haya yote mawili nazo pia zikiwa zinapamba uwanja huu wa ndege Terminal 1. Ndege hiyo na kikundi cha ngoma kwa kweli kinapiga burudani moja nzuri sana. Burudani yetu sisi ni kumkaribisha mgeni, kumlaki mgeni kwa burudani yetu ya asili. Ndivyo ambavyo kikundi hiki cha JKT Mgulani kikiwa kinafanya hivyo, kinapiga ngoma kwelikweli kwa madaha kumkaribisha mgeni wetu ambaye muda wowote ule kutoka hivi sasa ataweza kutua, ataweza kutoka basi na kukanyaga ardhi ya Tanzania na kuandika historia ya kuwa ni mmoja wa viongozi wengine wakubwa kabisa wa taifa tajiri duniani la Marekani kuweza kufika katika ardhi ya kisiwa cha amani barani Afrika, Tanzania, kuweza kuwasili hapa na kukutana na mwenyeji Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuzungumza mambo ambayo yataweza kunufaisha Watanzania.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.